Mkude mkudele didi kaya kanyaga.
Ah, yaani Mkude ulichokifanya umekosea. Huku sio kule kwetu Bongo, tuko nchi za watu, tuko USA maandishi matatu, halafu tupo nyumbani kwa mtu mkubwa. Sasa umefanya nini mpaka mkubwa uko chooni analia? Ah, yaani we bwana, mi najuta kweli kuwa na msanii kama wewe, unaniharibia karia yangu.
Bwana meneja, kama kulinda usichana wangu, kulinda kalio langu naharibu karia yako, bora karia yako iharibike.
God have mercy upon us.
Yaani nakwambiaje, wewe sikutafutie tena show, na tukirudi nyumbani Bongo, wewe nakwambia nakuua kisanaa, unakuwa sio msanii mkubwa. Huwezi kunidhalilisha mimi, nimekuja kwenye watu wakubwa huku. Hawa watu tumewaona miaka hiyo wakifanya makubwa, matajiri. Unaleta ujinga wako.
Basi meneja wangu, kwanza nimekaa chini kukuonyesha na kuheshimu. Usinifanye nishuke kisanii, napenda kuwa pale pale watoto wananiheshimu sana wakiniona msanii mkubwa Mkude Mkudele. Sasa meneja, ila alichofanya Puff Daddy kakosea sana bwana P Diddy, kwa sababu hawezi kuniita mimi kwenye movie alafu anagairisha tunaingia chumba kingine, chumba kile sikielewi, mafuta mengi. Sasa alafu mtu anaanza kukuchumu, inakuwa vipi hapo?
Mafuta? Mafuta gani? Parachuti.
Lazima ujitetee, ilikuwa kwenye kujitetea. Kwa hiyo mwite mwambie anisamehe sana rafiki yangu, ila ndo hivyo, alitaka kuleta ujinga na mimi nikaona we lazima nijilinde usichana wangu. We nimelinda usichana wangu Afrika nzima, nije kuharibikia huko duniani.
God have mercy upon us.
P Diddy, why are you beating your chest, my friend? What's the problem? What's the makangability and majority?
God have mercy upon us.
Hey guys, do you need to be a superstar in this world or you want to joking me?
Meneja hapo mbona kama nimeelewa. Hiyo rahisi sana hiyo meneja, ngoja nijibu mimi. Niongee naye rafiki yangu huyo. Huyo rafiki yangu sana Puff Daddy. My friend P Diddy, kwanza I'm very sorry, nimekukosea sana. Ila ulitaka kuleta ujinga mambo yako ya mafuta. Kumbe na mimi hapa naongea Kiswahili anielewe.
God have mercy upon us.
Rafiki yangu, basi meneja endelea. Kumbe Kiingereza chenye kimekuja alafu ghafla kimeondoka. Hadi nikinywaga pombe ndo kinakaa hapo hapo. Endelea mwelekeze mimi nita tafsiri hapa mkalimani.
Mkude, unaishusha level. Nakwambia unaishusha grade. Yaani mtu tumekuja tunakutana na wasanii wakubwa, wafanyabiashara, wawekezaji wa kwenye biashara za entertainment, mambo ya muziki, Modo Vixen. Unaweza kuwa vixen mkubwa Mkude. Acha mambo ya kijinga bwana.
We, Vixen na hiyo Vixen mwanamke gigimane wewe mjinga we.
Umesema unajua Kiingereza, nikakuachia, ona unachofanya. Mimi kwanza nitaka nishangae Kiingereza umejulia wapi? Kiingereza cha milimani. Hebu tulia niongee na wakubwa.
Ongea naye mkanye ache umete.
Okay, Mr. P. Diddy, don't worry. I know he did what to you. But no worry, my friend. I think we can collaboration to do a mistake to do good well. Okay. Worry out, sit down. We can talk. We can talk, my friend.
God have mercy upon us.
Mr. Manager, you are a good boy. I like you. I think I was made a mistake to choose this guy. I wanted to go to check movie with you, Mr. Manager. I like to watch movie with you. Manager, you are good man. You are intelligent.
Oh, my friend, what's wrong, P. Diddy? Eh? Me, you are man, my friend, you are man. Check you, Dev. This Dev is a looking man. Why you want to kiss me?
God have mercy upon us.
Hii? Sasa nawe mjinga nini? Unachocheka hivyo nini? Nacheka kama malaya kaona bia. Mtoto wa kiume mwenzako yuko hatarini, unaacha kuonyesha ushirikiano, we uone hapa kama mimi na viziwa unachekacheka kama mjinga.
God have mercy upon us.
Una faida gani ya kwa msanii wangu?
P Diddy, safi sana. Familia yangu nakukubali sana. Mgeusie huyo kibao mjinga huyo. Alikuwa anajifanya anaongea ongea hapa eti oh, huwezi kufanikiwa ukiwabishia watu wazima uendelee. Haya sasa P Diddy kakutaka wewe. Go to check movie with him. No problem my friend.
Huu P. Diddy mzima wana kichaa huyo. We mtu gani mbona kaa shetani? Yaani tumefika hapa unaanza kututamani wanaume wenzako. Mimi nikajua msanii ndo ana shida sana, basi angeliwa ingekuwa sawa tu. Sasa na mimi vipi meneja mzima nataka kuingizwa kwenye mfumo. We P. Diddy vipi ndugu yangu? Mr. P. Diddy, listen to me. You did wrong, my friend. You did something wrong. Why you want to eat me? Me, I'm a manager. I'm a good guy.
God have mercy upon us.
So you want to respect me, my friend. Otherwise, we can fight now. I can keep you one fight and you dead. Now, now.
Oh, Jay-Z. Welcome home, my friend Jigaro. Where is my Shemela, Beyonce? Beyonce, she's outside, motherfucker, man, nigga. Who's this guys?
God have mercy upon us.
Ah, Jay-Z, nawe uje taratibu. Nimeelewa hapo, usione sijui Kiingereza. Nani faka afu unasema gay? Nani guy is this gay?
Brother Jiga, forgive us, forgiveness. This my artist and he is very disappointed. Sometimes he's crazy and sometimes it's gonna be wrong. So calm down, my brother Jigaro. And we here to discuss about the musician and we want to be global, be international. Me and my artist Mkude Mkudele, I think you know him. Ah, kumbe nyi wabongo. Mimi mwenyewe kwetu Uyole, nyi wajinga nini huku tumekuja kuvamia maisha tu.
God have mercy upon us.
Alafu sio sinki, sinki liko chooni. Wanasema think. Acha kuongea Kiingereza cha kijinga. Kwa hiyo mmefuata nini huku ndo mnataka ku global duniani?
God have mercy upon us.
Baby, I'm so tired. I want to sleep. Let's go home.
Oh, Beyonce, my love, come down. Oh, come in. Come in to say hi to Mr. Mkude Mkudele. He's good artist from Africa.
God have mercy upon us.
And you know, we Africa and I, we are unit and we support others. So come and say hi to him.
Oh, I can't believe. Mkude, it's you. I saw your song in television every day. You are a good artist and I love you so much, Mkude.
Hey, you. Why are you bling bling shobo here? Bloody shit. You came here, just keep quiet. Mkude Mkude, do you know him? Do you love him? I'm asking you.
And you, don't bling bling weave here. Weave for what? Weave for what? I'm asking you. I don't want weave.
Beyonce, Beyonce, keep quiet. I will slap you very soon. Mambeges. Hey, Jigga, you're dead. Why you disappoint my shame? Don't do this, my friend. Ah, your shame sometimes she have umalaya umalaya.
God have mercy upon us.
Ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu, ndio ile muuza supu meno 30 nje yote mbili. Huyo Beyonce kanipenda, ila kinachotokea hapa Jay-Z anaona wivu. Sasa inabidi nifanye mpwino mpwinuke, nitafute namba ya Beyonce kimya kimya.
God have mercy upon us.
Nikishaipata nampiga, namwambia hello Beyonce, where are you? We wanted to meet and we talk something good things. Ah, mbona hapo nimepatia kidogo. Alafu wewe meneja unachosikiliza watu masikio hiyo imepanuka kama popo nini, unasikiliza umbea. Wenzako wote hawajui Kiswahili yao, nateta peke yangu. Okay Beyonce, don't worry my friend, I understanding your feeling na hisia zako. I will talk later when napata namba yako.